Tayari tumeingia Cairo International Stadium. Wewe kwa experience yako hapa uwanjani nini unakumbuka? Lakini pia mara baada ya experience yako wewe utuambie maandalizi ya timu kwenye huu uwanja mpaka siku yenyewe ya mchezo.
Ya, tuko hapa Cairo International Stadium ambapo kiasili ni kama uwanja wa taifa wa Misri, lakini vile vile ndo uwanja wa nyumbani wa timu ya Al Ahly pamoja na Zamalek. Mara nyingi wanatumia sana uwanja huu kwenye mechi za ligi na kama
Hapa ni Cairo International Stadium, uwanja ambao sisi Simba Sports Club kesho tutakuja kutafuta matokeo mazuri kwenye mchezo wa marudiano kwenye AFL dhidi ya wenyeji wetu Al Ahly ya hapa Misri. Uwanja ukiwa katika maandalizi ya mwisho mwisho, ukarabati wa mwisho mwisho kabla ya kesho sisi kuja kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kama ambavyo unaona, hili ni geti ambalo wachezaji wataingia. Ukarabati huo unaendelea hapo, lakini kule juu ni kuna majukwaa ya VIP, ukarabati pia unaendelea kama ambavyo unaona hapo. Ni uwanja mkubwa, uwanja ambao umeshaweka historia tofauti tofauti kuhodhi michuano mikubwa ya mataifa Africa, AFCON ishawahi kuchezwa hapa. Huo hapo ukarabati, hayo ni majukwaa ambayo yanapatikana kwenye uwanja huu kama ambavyo unaona hapo. Hii ni runinga kubwa iliyokuwepo hapa uwanjani, hiyo hapo hiyo
Uwanja wa nyumbani wa Zamalek
kama ambavyo tumetoka kueleza, ukarabati ukiendelea. Hii ni TV nyingine ambayo inapatikana upande mwingine, huu hapo ukarabati ukiendelea. Hawa watu ambao wanaendelea kufanya ukarabati hapa uwanjani kama hao unaona hapo mbele wanaendelea kuweka vizuri African Football League AFL. Mambo ni mazuri hapa Cairo International Stadium. Vitu hivyo, mnyama atakuja hapa kesho kuhakikisha anapata matokeo mazuri na kusonga kwenye hatua inayofuata. Maandalizi hayo yakiendelea hapa uwanjani kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kabla ya mchezo huo kesho. Hapa wameandika Kiarabu, lakini nina uhakika watakuwa wameandika Cairo International Stadium. Mambo hayo mazuri kabisa. Vitu hivyo.
wapo Watanzania ambao
Mambo yanaendelea kunoga hapa.
wapo ambao wanaishi Alexandria, wapo ambao wanaishi Ismailia na salamu wote hao tumepata mapumziko ya kuwaleta hapa kuja kusapoti, lakini wapo.
Hili ni eneo la kuchezea hapa Cairo International Stadium. Ukarabati ukiendelea, ukarabati wa mwisho mwisho, majani yakikatwa kama ambavyo unaona pale, wataalamu wenyewe wakiendelea kutengeneza mazingira mazuri ya uwanja huu kuhakikisha kesho mchezo unachezwa katika hali nzuri kabisa, na mnyama kuja kuweka historia nyingine hapa Cairo, Misri, kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly kwenye AFL na kusonga kwenye hatua inayofuata. Mambo ni mazuri kabisa, maandalizi ni ya mwisho mwisho hayo. Ukarabati huo ukiendelea, mtaalamu huyo wa kukata nyasi akiwa na mashine yake ile kama ambavyo unamuona hapo, ni vizuri kabisa. Hizo kelele au mziki ambao unausikia ni spika ambazo zipo ndani ya uwanja huu wa Cairo International Stadium, wakiwa wana test kuhakikisha vitu vinakwenda.
Mpaka magoti. Michezo kama hii ambayo anaenda kucheza Simba